Ni ile ambayo uko na karamu ya mafunzo mbalimbali by the grace of God. Building a healthy church. There are factors na kuna mambo ambayo yanachangia katika kujenga kanisa ambalo ni healthy, kanisa ambalo liko na mwili. Tukiwa ushago tulikuwa tunasikia mtu akisema huyu ako na mwili, yaani ako healthy. Amen. Tunataka kanisa ambalo liko na mwili, a healthy church, building a healthy church. And I want us to go to the book of Acts chapter 20. Open your Bible to Acts chapter 20. Acts of Apostles 20, verse 17. Kuna mambo ambayo tutaona hapo ambayo inasaidia katika kujenga kanisa lililo na afya. Hallelujah. There are factors we'll see. And I want us to go there, Acts chapter 20, verse 17. Hata wale wanatutazama online, we welcome you in Jesus' name. The Bible says from verse 17, from Miletus, he sent a message. This is Paul. From Miletus, Paul sent a message to Ephesus, telling the elders of the church to come to him. When they arrived, he said to them, "You yourselves know how I lived the whole time I was with you. From the first day I set foot in the province of Asia, serving the Lord with all humility and with tears and with the trials that happened to me because of the plots of the Jews." So Paul is speaking this and he's saying, I sent a message to the elders of the church to Ephesus. Nikawaandikia barua. The elders of the church are leaders of that church ambao Paulo alikuwa anaandikia. So jambo la kwanza, to build a healthy church, number one, it is built by a healthy leadership. Building a healthy church is built by a spiritually healthy leadership. When we talk about healthy, we are not saying umekula vizuri. Everybody here is healthy. We thank God. Amen. Hakuna mtu akona ile kitu tulisema marasmic. No one is marasmic. Everybody is healthy, the physical body. Now we are talking about the spiritual health. To build a healthy church, number one, you need to have a spiritually healthy leadership. And that's why Paul was speaking to the leaders of the church. He wrote a message to them. And he told them, verse 19, that serving the Lord with all humility, remember how I was with you, serving the Lord with all humility, and with the tears and with the trials that happened to me. Paul shared his story to the leaders of the church. Alikuwa na share na wao, ndio pia na wao wajue how to serve with humility, how to serve with tears, how to serve with diligence, regardless of the trials. Bwana Yesu asifiwe. Regardless of challenges, Paul encouraged the leaders of the church. Bwana Yesu asifiwe sana. For a healthy church, the leadership must be healthy. Amen. Simsema amen.
Najua neema ya kufunza haikuwagi mingi sana kwa wote, lakini mnikubalie, mnitie nguvu kwa kusema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So Paul was addressing the leaders of the church and he spoke to them. Verse 20. You know that I did not hold back from proclaiming to you anything that would be helpful, and from teaching you publicly from house to house, testifying to both Jews and Greeks about repentance toward God and faith in our Lord. Verse 22, and now, compelled by the Spirit, I am going to Jerusalem without knowing what will happen to me there. Paul was preparing the leadership of the church to be awake. Amen. Viongozi wa hili kanisa lazima tuwe awake. Semeni amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza sema pastor ako personal. Hii ni personal. Leadership of this church, we must be healthy. Semeni amen. In Jesus' name. For us to build a healthy church, the leaders must be healthy. And to be healthy is not only reading the word. To be healthy is not only prayers, but the point that Paul underlined. One, humility. The leaders serve with humility. Jesus was the leader of all, but also we see him washing disciples their feet. Tuliona Yesu akinyenyekea. And that's what the Bible says, aliyeshuka chini sana ndiye aliyeinuliwa juu sana, avijaze vyote. Hallelujah. Serving with humility. Because tunayemtumikia hata yeye alinyenyekea sana. Hallelujah. Na tukifanya hivyo tunafunga mianya ya kiburi. Tunafunga mianya ya majivuno. Tunafunga mianya ya kujisifu kama viongozi. There are so many areas or so many places leaders, they don't have humility. Even the leaders of the nation wanafanya ile ya kujipiga kifua. Bwana Yesu asifiwe sana. But for the matters of spirit, spiritual matters, hatujipigagi kifua. Amen. We serve with humility. Number two, he highlighted serving God with love. Niko kwa viongozi. Kutumikia watu kwa upendo. Kutumikia Mungu na upendo. Kutumikia your in the church. And every department has a leader. We want that leader to show love to the members. Semeni amen. Upendo uongoze. Upendo uonekane. Upendo udhihirike. He also mentioned about stewardship. Stewardship is taking care. Aliwaambia waangalie kanisa. Si kuangalia na fimbo, ni kuangalia na upendo. Ni ku take care of the church. Stewardship. Leaders are stewards. Ni waangalizi. Hallelujah. They are stewards. And that ministry of taking care is called stewardship. You take care of God's flock. You take care of God's people. Tuko na Sunday school pia. Walimu wa Sunday school, you are stewards. Unawaangalia hawa watoto, unawafunza kwa upendo njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Stewardship. The other one is servant leadership. Servant leadership ni ile ya kutumikia. Unatumika.
I was looking how Jesus washed the disciples' feet. That one is servant leadership. Yani ni wewe kiongozi, lakini ni wewe unashuka chini sana kufanya kile ambacho kinapaswa. Hallelujah. Because we must show others the way. There are so many members who will come in this church. Hii kanisa itajaa. Semeni amen. Na utakuta kwamba as the church grow, also the challenges grow together with us. Bwana Yesu asifiwe sana. Na challenges zikikuja, Omashiro, we want God to give us wisdom to handle them. Amen. Si kugongana vichwa. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanatazama mpira, wale ambao ni fans wa football, kwa sababu pia mimi ni fan ya football wa Magoge. Amen. Lakini sitaki kusema ni timu gani yangu kwa sababu tulichapwa juzi. Wale ambao wanatazama football, unakuta kwamba kama juzi unakuta mpira inachezwa, but one of the player amepewa red card. Akipewa red card mweo, unakuta kwamba the coach anashindwa, nitafanya aje sasa? Anaanza kufanya substitute. Eh? Unatoa huyu, unaingiza huyu. Unatoa huyu. So unakuta kwamba hiyo timu ilichapwa finally. Kwa sababu sasa the coach alipanic. Bwana Yesu asifiwe sana. So as we grow as a church, acha tutoke hapo kwa sababu wewe unataka tukae hapo sana. As we grow as a church, their challenges will come. How are we going to handle them? Amen. Some are good challenges. Kama kanisa hii ikijaa, tukute side moja imejaa, watu wako nje. That will be a good challenge. Tutashindwa what next? Tupanue upande huu ama tupanue upande huu mwingine. So the challenges will come even in your life. But God desire you to show servant leadership, serving with humility and wisdom. Hii maisha inataka wisdom. Life is spiritual, wapendwa. We need wisdom. And tukiongea kuhusu leadership, when you talk about servant leadership, ni unashuka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. I've been a teacher in school for some 11 years. Na nakwambia unaletewa watoto mwingine ashiki kitu kabisa. Na mzazi anakwambia, mwalimu, mimi nimekuaminia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuaminia. Na nakwambia amekuja kama ako blank kabisa. Na unahitaji uweke knowledge ndani ya huyo mtoto. Usiposhuka kwa level ya huyo mtoto, huyo mtoto atashindwa na shule. Si ni kweli? Usiposhuka level ya huyo mtoto umuelewe, huyo mtoto atakosa, atachukia shule. Bwana Yesu asifiwe sana. Even leaders in the church, usiposhuka. Mwashiro, kuna wakati tutakwambia utupikie pale hata pizza. Ututafutie tu pizza utupikie. You will need to come down and consult how to go about it. What should I do? Bwana Yesu asifiwe sana. What should I do? What is needed? Unashuka chini. What is needed? So leaders should come down to the level ya washirika. Mnaelewana? Kama ni wamama, wamama watakuwa wengi kwa hili kanisa. Semeni amen. So Charity tuko na yeye na tunashukuru Mungu. Sometimes it will need her to come to the level ya mmoja ameuliza swali. Unasikia hiyo swali ni sawa, lakini nisiposhuka kwa hiyo level ya hiyo swali hatutaelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. Even your pastor, he needs to come down to your level maybe so that we walk together. Kwa sababu huu si mkutano wa siasa. Mkutano wa siasa everybody anakuja juu. Si ni kweli? Kila mmoja ako juu na policy zake. Lakini hapa huu ni mkutano wa Mungu. Amen. Unakumbuka Mungu katika kitabu cha Exodus akiambia Musa, nimesikia.
kilio cha wana wa Israeli na nimeona mateso yao. Akasema nini? Sasa nashuka chini. I come and listen and see and confirm vile ninasikia kama ni ukweli. Hallelujah. If God can come down to listen, to watch and to confirm, hata sisi viongozi lazima tushuke chini. Hallelujah. Tukijipiga kifua tutakosea. Kila mmoja akona kifua ya kupiga. Wagoe. Lakini wapendwa, tukijipiga kifua, utakuta kwamba kumeharibika. And that's why every leader should take every member with a lot of respect, with a lot of love, with a lot of wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Ninachokora viongozi na ninasikia vizuri nikiwachokoza. Nindiraigua wega mama Jimmy. The last point about leadership is about leaders. Paul also, let me read verse 27. Tulikuwa Acts 20:27. For I did not hold back from announcing to you and also for the flock. Watch out for yourself and for all the flock which the Holy Spirit has made you leaders, has made you overseers. Bwana Yesu asifiwe. Part B, verse 29. I know after I am gone, fierce wolves will come in among you, not sparing the flock. Paul was telling the leaders to keep watch. The wolves will come. The wolves may come, wanting to, amen, not sparing the flock. Even from among your own group, men will rise, teaching perversions of the truth to draw the disciples away after them. We know some organizations that people gang up, they come up with another idea. Bwana Yesu asifiwe. We know some organizations. Watu wanakuja na mafunzo ingine. Tuliongea kuhusu false prophets. And the Bible told us, watch out for the false prophets. They will come among you. Hata pahali tunafanya kazi, Jotham, kuna mtu atakuja na injili ingine. Hallelujah. And Paul is saying, even among you, your own group, men will rise. But that one, therefore be alert. Amen. We are saying this to the leaders of this church, be alert. Amen. Na leaders hawasemi amen. Therefore, be alert, remembering that night and day for 3 years, I did not stop warning each one of you with the tears. Paulo alikuwa anaenda akiwarn kila mmoja. We, wewe, wewe, wewe. I warn you, be alert. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Paulo alikuwa anafanya hii yote? Eh? Be alert. Be watchful. Amuka wewe, changamuka, karada. Hallelujah. Kwa sababu alikuwa anataka spiritually they be awake. Bwana Yesu asifiwe. Verse 32. And now I entrust you to God and to the message of his grace. Hallelujah. Paulo anamalizia. This message of grace is able to build you and give you an inheritance among all those who are sanctified. Paulo akamwambia, I now entrust you to God and to the word of grace. Hallelujah. That is able to give you an inheritance together with those who are sanctified or together with the saint in Jesus' name. So that is number one.
For a healthy church, we need to have a spiritually healthy leadership. For spiritual growth, serving with humility and perseverance. Na najua viongozi wetu Bwana atawabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So the leaders of this church receive grace in Jesus' name to do the work of the Lord. Hallelujah. In Jesus' name. Because when we lack or when we don't have, when we are unhealthy, the church also will be unhealthy. It will be sick, a weak and sickly church. The absence of being healthy is weak and sick. We don't want to be weak. Hallelujah. We don't want to be sick in Jesus' name. That's why Luke 6:39, Jesus asked, Luke 6:39, can a blind man lead a blind man? Je, aliye kipofu ataongoza kipofu mwenzake? Will they not both fall into a pit? Je, watakosa aje hawa kuanguka kwa shimo? Kwa sababu kipofu ameongoza yule mwingine. So leaders, macho yetu yafunguke. Hallelujah. Paul was telling the Ephesians, I pray that the eyes of your understanding be opened. Ephesians chapter 1 verse 17. May the eyes of your heart be open, that you may be able to know the hope of your calling, that you may be able to know the power that is in you, the incomparable great power. Hallelujah. May we be empowered for the work of God in Jesus' name. Number two, building a healthy church. It is a product of spiritually healthy flock. It's a product. Ama tuseme, building a healthy church also requires a spiritually healthy flock. Tuko kwa washirika sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Washirika pia wanastahili kuwa healthy. They need to be healthy spiritually. Wawe na afya. Mwili wa kawaida tunakuona uko sawa. Japheth, even your walking style, you are walking majestically in the streets of Kirigiti. Amen. But spiritually, are you healthy? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu bazuu. Kuna watu bazuu. Sijui kama bazuu wamefika hapa ama saa hii bado. Baba Joy. Kuna watu mwili iko sawa. But do they have a content in their spirit? Do they have a substance in their spirit? Bwana Yesu asifiwe sana. Those are the questions we ask ourselves. Na sasa tuko kwa washirika. Tunakuona uko sawa. But how about your spiritual man? How about your inner man? Is he weak? Is he strong? Is he healthy or is weak? We talked about three kind of men. Number one, karibuni sana. Number one, we talked about three kind of men. Number one, the natural man. The natural man is a man ambaye hajaokoka. Na huyo hayuko hapa. Is a man out there doing all kind of evil. Number two is a carnal man. Carnal man. A carnal man is somebody who is born again. Lakini bado ako kwa dunia bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameokoka, tunamuona every Sunday. But on Monday huwezi jua ni yeye kule nje. Kwa biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mnapiga biashara, are you the same person? That's why nitatembelea wengine biasharani zao. Mashiro. Nitatembea hapo kwa biashara nione, Mama Magi, how do you associate with the people? Vile unakuja Sunday umetulia. Na vile hauna maneno mingi. Nikikuja Wednesday, huyo Mama Magi wa Sunday ndiye wa Wednesday bado.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tukubali hili neno litukoroge, ndio tufanyike kile Mungu anataka tuwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. We want to be the same person as you are in private and also in public. Tuko kwa washirika wale wameingia saa hii, tumedeal na viongozi au tumetengeneza. Sasa tunatengeneza washirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. So spiritually healthy comes from good intake of the word. For mshirika awe healthy, this is a product. Ama lazima kuwe na good intake of the word. Lazima kuwe ni mtu ambaye anakula neno vizuri. Lazima niwe mtu ambaye ana invest in the word. Bwana Yesu asifiwe sana. We normally see people carrying newspapers wakienda kazini, lakini Biblia hatuonangi wakibeba Bible. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wazee hawezi acha newspaper kila siku. Daily Nation iko hapa Baba Jimmy, ama kwa gari pale dashboard. Lakini mtu neno hana nafasi ya neno, lakini gazeti ameisoma front mpaka mwisho, mpaka zile obituaries za matangazo ya vifo amesoma hiyo, lakini neno hatuna nafasi ya neno. So as a flock, kama washirika, you need to have a good intake of the word. And that's why Joshua is told, Joshua chapter 1 verse 8, let this word, let the book of the law not to depart from you. Meditate on it day and night, so that it shall go well and your ways shall be successful. Hallelujah. Mungu anaambia Joshua, hizo siku, hizo siku, neno. Mungu akamwambia Joshua, usiache neno. Na hata sasa, Bwana Yesu asifiwe sana. The word is telling us that the word of God is powerful. It is active. Is able to divide the bones and the marrows. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Daudi asema kwamba your word is a light to my path. Amen. It's a light to my path. It's a lamp to my feet. Glory to God. Tutakapokula neno wapendwa, we will not be in confusion. Because the word, na tulisomewa na Baba Jimmy, the word becomes your light to your path, your lamp to your feet. Hauta misstep when you have the word of God. Hallelujah. You will not miss any step when you have the word of God. Another point is the flock should have authentic and consistent prayer life. Authentic. Authentic ni kitu iko na uniqueness. Authentic and consistent prayer life. Washirika, ukitaka kukua, because we want you to be healthy. Pascal, we want you to be healthy, my brother. Tunataka uwe na afya. Lazima pia uwe muombezi. Amen. Tusikuwe tu naomba sana tukikuja. Michigan. Isikuwe leo ndio Mungu amecreate atmosphere ya maombi. Tukimaliza leo ni Sunday tena. Monday to Saturday hauna nafasi ya kuomba. A flock should have consistent prayer life. Number 3, strong fellowship. Should ensure a strong fellowship. Ushirika. Ushirika. We have a physical fellowship and also we have a spiritual fellowship with the Holy Spirit. A physical fellowship, we meet here on Thursday. Na Thursday ilikuwa moto sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale walikuja simsema amen. Ndio wale hawakukuja Wakuje hii sasa. Amen. A physical fellowship is very important for growth. Mi nakumbuka in my spiritual life, I grew in fellowship. Tulikuwa tunaita Bethel pale 44. Bethel Fellowship. That's where God molded me. That's where God shaped me. Singesimama mbele za watu, Jafet. Singeweza. Lakini as I continued coming to fellowship, as I continue coming to worship together with the saint, Paulo anasema, don't forsake the gathering of saint. Bwana Yesu asifiwe sana. So as I continued pursuing my God, because I had a very deep love for God in the fellowship. Mimi nilikuwa najua fellowship ninakutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. And God molded me. So we are saying this for you and you and you. Do not miss the physical fellowship. Usikose. Bajoi, tunakuombea. Ndio usiwe unakosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Then the fellowship of the Holy Spirit. Ushirika na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye ameachiwa kanisa. Yesu akipaa juu akasema, nimemwachia Roho Mtakatifu. I do not leave you as orphans, but I have given you the Holy Spirit. Hallelujah. Na Biblia inasema kwamba hatujui hata kuomba. Amen. We do not know how to pray, but the Holy Spirit guide us. The Holy Spirit shows us how to pray. The Holy Spirit teaches us how to pray. We need a fellowship with the Holy Spirit. Ah, hallelujah. Na hata kama hujajazwa na Roho Mtakatifu. Amen. Hata leo unaweza jazwa in Jesus' name. Hallelujah. Because this is a gift to every believer, to every saint. Apokee Roho Mtakatifu, amuongoze na awe na ushirika na yeye. Bwana Yesu asifiwe. The other point that the flock, washirika wanastahili kujua ni hii, is to be obedient to God's instruction. Obedience to God's instruction. Lazima uwe mtiifu kwa sauti ya Mungu. Lazima uwe mtiifu kwa neno la Mungu. Hata tukikuja kwa viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Si tumeongea mambo ya viongozi? Na nikaona washirika hapo mnaweka kidole. Hata sasa niseme hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. As washirika, you need to obey your leaders. Hapo hamsemi amen. Obey the leadership. Obey the authority. Obey the authority, the leadership of the church. Kama ni kwa wamama, wa viongozi wa mama wapewe heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kwa wazee, viongozi wapewe heshima. Kama ni kwa praise team, vile mnaambiwa mnafuatilia. Amen. So that we will all grow as a healthy church. In every department, if we can have a good relationship with each other, obedience with each other, love and humility, we can grow as a healthy church. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusiwa mmoja ameongea hivi na mwingine anasema hivi. Amen. Tukisema tunataka kuomba hii wiki, mwingine aseme mimi nasikia kuanza December. Ni sawa. Si ni maombi bado, lakini unaleta confusion. Unaleta friction, si mzuri. Maoni ni mingi tunakuwa nayo. Ukiingia kwa kikundi fulani unakuta watu wako na maoni mingi. Na maoni ni mzuri. Amen. Lakini hata kama uko na maoni, unafuata unasikia kwamba You need to have one idea that will help the whole group. Yako inaweza kosa kusikika. Yako inaweza kosa kuingia pale. Ya mwingine maybe iingie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya mwingine inaweza kosa kuingia next time. Yako point iingie pale. Si ni kweli? So we need to work as a team, obeying each other and respecting each other. Na tulisema kwamba everybody is important in the church in Jesus' name. So when you talk about the word of God, itakufanya hata ukomae wewe kama mshirika. You will mature. Ukikula neno vizuri, utafanya ile tunaita kwa Kiburundi kukomela. Kukomela, eh? Kukomela. Wewe utakomaa katika kiroho. Ukisimama mbele za watu unasikia kwamba unatoa kitu. Kuna kitu unatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si wengi wanaweza simama mbele za watu. Lakini I tell you, when you invest in the word and you be prayerful, Walter, ukiambiwa nafasi hapa ya kutuhubiria ama kutufunza neno, utakuta kwamba ulikuwa unafikiri utahubiri dakika 5, unakuta umeenda 25. Kwa sababu already kuna kitu ndani yako. Kuna kitu ndani yako. Usisome novel peke yake, Michigan, za shule. Soma novel na pia usome neno. Harry Potter, usome Harry Potter peke yake. Hata Biblia tunataka tujue the might of God. So, Jeremiah 15 verse 16, nataka nimalizie in the next dakika 5. Jeremiah 15 verse 16, kuna kitu Jeremiah alisema hapo. Na anasema hivi, 15:16. As your words came to me, as your words came to me, I drank them in, and they filled my heart with joy and happiness because I belong to you. Sijui version yako inasema aje. Wakati nilikula neno, hii yangu inasema drunk, kunywa. Sijui kama yako inasema kukula. Another version says, when I discovered your words, I devoured them. They are my joy and my heart's delight. For I bear your name, O Lord, God of heaven. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokula neno, ndani yangu ikajawa furaha. Ndani yangu ikajawa kuchangamka. Hallelujah. And Jeremiah is saying, because I bear your name, my heart was full of joy. So when we read and invest in the word, our hearts will be full of joy. And tunataka wapendwa, tusisome tu neno, lakini tusome kuelewa. Tusome kuelewa. Read the word to understand. Know what God is saying in the word. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa tukiulizana maswali na watu wengine ambao wananiambia, why was this verse written? And I told them, have you read hapo mbele kwa nini neno liliandikwa? Na hapo chini umesoma, why was it written to those people? Lazima ujue kwamba when Paul was writing to the Corinthians, when Paul was writing to the Ephesus, why was he saying this? Do a study. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa ninasoma Paul akifungua kanisa la Corinthians, Corinth. The city of Corinth was the most immoral city, was the most polluted city, was the most evil city, the city of Corinth. Lakini Paulo was committed to open a church in Corinthians. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alikuwa anatuma watu wa Corinthians akiwaandikia first letter kwa sababu alitaka wajue kwamba his mission in Corinth. Akawaandikia barua ya kwanza.
Na huwa tunasoma kwamba wakati aliwaandikia ya kwanza, aliwaandikia ya kwanza akiwaambia kwamba be ready because we are having a church in Corinth. Bwana Yesu asifiwe sana. Be ready also because of false teachers who are in this area. Alikuwa na waandaa kwa mawazo. Na wasomi huwa wanasema kwamba after First Corinthians, Paulo akawaandikia barua ingine ambayo ilikuwa inaitwa the lost letter. The lost letter was to tell them, you people in Corinth, you are lost. You want to be redeemed. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. He wrote two letters. Then akawaandikia second letters. But the Bible talks about the two letters, first and second. Lakini kuna zingine alikuwa anatuma wazee. Anawaambia, enyi watu wa Corinthians, I want you to be awake. The city is dirty. Lakini lazima tupande kanisa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. So we need to know and study the word deeply to understand exact mind of God. Ukisoma pahali Biblia inasema kwamba wamama waweke kitambaa, wasifungue nywele. Charity. Bwana Yesu asifiwe sana. Why were they told like that? Kwa sababu sasa ukienda kule nje unasikia watu wakihukumu ama kukodemu wale ambao wamefungua nywele. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Mama Shiro. Unasikia injili ingine kule. Kwa nini wewe ulifungua kitambaa? Na Biblia imesema msi. Lakini Biblia pia imesema furaha ya mama ama ya mwanamke ni nini? Ni nini? Nywele. So you need to know why that verse was written to those people. What purpose? What purpose? Ah, hallelujah. Hata hii debate ambayo huwa inanenewa, watu wanasema kwamba Biblia imesema ukunywe kidogo. Unajua mtaikuta kwa Biblia yenu. Wabagoi. Ukunywe kidogo kwa shida ya tumbo. Sitaki kutumia hii sana. Kunywe kidogo kwa sababu ya shida ya tumbo. Nikwambie ni nani hapa ama hapa si hapa. Nani hapo walikunywa wakiwa na shida ya tumbo wakapona? So know why Timothy, especially Paul alikuwa anaambia Timothy mambo sana. Anamwambia sasa uavoid sana maneno ya hawa watu wakongwe hao. Paulo alikuwa anaambia Timothy, avoid haya maneno ya watu wazee wazee. Kwa nini alikuwa anaambia hivyo? Kwa sababu alijua hawa watapotea. So leave the word. Ukienda hata kazini utaulizwa swali. Utaulizwa hapo maneno. Utajibu aje? Biblia imesema tukunywe kadogo. Bwana Yesu asifiwe sana. The Bible says, do not be drunk of wine, but of the Holy Spirit. Ah, si hapo mseme amen. Wakukirikia wote amen. Msilewe na mvinyo, mulewe na Roho Mtakatifu. Hallelujah. Lazima tujue the mind of God in the new covenant, in the last days. Hallelujah. Kwa sababu sasa mwingine atakwambia kwa nini unapinga hii maandiko na ni Mungu ameandika. So you need to be firm and prayerful. Baba Gogi, Baba Joy, utaanza debate hapo kazini. Na usiniambie debate ilianza ukahepa, hapana. Ukiniambia hivyo nitakuwekelea mikono kwanza. Kwa nini ulihepa? So study the word so that any question out there you are ready to answer it. Bwana Yesu asifiwe sana. The Bible says do not let anyone look you down because you are young. But be a good example in faith. Be a good example in purity. Be a good example in the word. Bwana Yesu asifiwe sana. Jotham, waketisha chini pale Muthithi. Wape injili iliyo ya kweli. Usiwasomee tu Psalms 23.
Ingia hata kitabu cha Daniel. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingia hata Revelation. Soma Revelation. Ukisoma pahali kunaambiwa white horse, waambie kwa nini hiyo white horse imeandikwa hapo. Talk about the dragon. Unajua huwa tunaambia watu wameokoka juzi wasisome hizo vitabu mzito mzito. Kuna vitabu tulikuwa tunaambiwa wale ukiokoka usisome Daniel kwanza, utulie. Usisome Revelation kwa sababu kuna maneno mazito katika hizo vitabu. Na kama umeokoka juzi utaambia pastor, niliona farasi mweusi. Pastor, hii farasi mweusi ni nani? Nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Let me go very fast. So let God drop inside what he wants you to know in the word. Wacha Mungu aweke ndani yako a deposit. Wacha uwe na understanding ya hiyo neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Let there be understanding. Luke 6:43 inasema, no good tree bears bad fruit, and also no bad tree bears a good fruit. Mti mzuri hawezi kuzaa matunda mabaya, na mti mbaya hawezi kutoa matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. When we invest in the word, when we grow, when we become healthy, healthy spiritually, we become a good fruit. Now, how will you give us a bad fruit? And you are a good tree. Isaiah chapter 5 inasema kwamba nitaimba wimbo kwa mpenzi wangu. Nilipanda katika shamba, nikaandaa shamba, nikaondoa magugu, nikaondoa mawe, maji ikamwagika pale, nikapanda mti ulio mzuri. Anauliza kwamba mbona matunda yake si mazuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kazi tumefanyiwa na Mungu. Kufika hapa ni kazi umefanyiwa na Mungu. Mbona umzalie mizabibu mwitu? Mbona umzalie matunda si mazuri? Bwana Yesu asifiwe sana. We will grow in the spirit. And when we grow in the spirit, we become a good tree ambayo itatoa matunda mema ya kuliwa na hata watu walio nje, hata watu wa mataifa. Haleluya. Mbona utupe matunda mazuri Sunday, lakini Wednesday unatoa mabaya? Bwana Yesu asifiwe sana. Simkubalie ni mkoroge kidogo. Mbona Sunday matunda ambayo tunakula kwako Mama Pita, ni ile mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Friday unakuta kwamba ile tunda unatoa haiambatani na mti wenyewe. Aya, wacha tumalize. Number 3, a healthy church is built by remaining on guard. Nataka tuende haraka. The healthy church is built by remaining on guard. Kukaa hapo, kulinda, kushika doria. When you talk about KDF ambao walikuwa wanaenda Kismayu kupigana na wakora na Al-Shabaab, tulikuwa tunaona kwamba hata wakati waliua Al-Shabaab bado hawatoki kwa camp. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakati wamepigana, tukasikia kwamba wamelipua Al-Shabaab, wamekufa wengi, bado jeshi ilikuwa kule. That is remaining on guard. Kukaa ukishika doria. Bwana Yesu asifiwe sana. Even after a victory in your life, you need to remain on guard. Hallelujah. Hata wakati umepokea breakthrough katika maisha, remain on guard, remain on your knees. Hallelujah. Shika doria, kwa sababu the devil may want to come and attack again. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tushike doria. Hata ukisikia breakthrough imekuja kwa maisha, Baba Magi, unasikia kwamba maisha yangu sasa ni wakati wa kufurahia. I tell you, ukijikosa utakuta kwamba shetani hajafurahia. So even when we have breakthrough, we be on our knees. We be on guard in Jesus' name. The church is cautioned to be alert and watchful. Be aware also of false prophets. Everybody be alert.
Let's be sensitive. Hata kwa ibada tumesema asubuhi, be sensitive, be alert. Bwana Yesu asifiwe sana. Be alert. Jua kwamba kuna uwepo wa Mungu, kuna nguvu za Mungu zinatembea mahali hapa. If you sleep a bit, utapitwa. Number 4, a healthy church is built through generosity and concern for the needy, especially in the house of faith. A healthy church is built through generosity and concern for the needy, especially in the house of faith. Our God is a generous God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu hangemtoa mwanae Yesu Kristo atufie msalabani, not because of his sin, but because of our sin, he gave out his son. Amen. Kwa nini sisi tujizuilie tusikue baraka kwa nyumba ya Mungu? Kwa nini tujizuilie usitoe mali yako kwa nyumba ya Mungu? Last time tulihubiriwa kuhusu giving. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. And nataka kusisitiza, we must give in the house of God. Amen. Lazima tupeane kwa nyumba ya Mungu. The blessed is the one that gives, not the one that receives. Amen. Kama huyi wiki umepata elfu ngiri mbili, elfu, I mean 2,000. 200 belongs to God. David, pale. Kama umepata 10,000, 1,000 si yako, ni ya nani? Ya Mungu. Na hii injili nataka iingie ndani mpaka kwa mishipa. Bagoi. Kama ni 100, shilingi 10, tuwe waaminifu kwa Mungu. Biblia inasema kwamba utakapoleta hiyo 10%, kama ni 1,000 umetoa kwa 10,000, 9,000 ni zako. Hamsumbuani na mtu. Bwana Yesu asifiwe. 9,000 si ni zako. Already umefanya vile neno limesema. Bring here your offering and tithe in the house of God so that there will be food in the house of God. 9,000. Wapendwa. Number 1, Mungu anaharibu mharibifu ambaye anaweza taka kuharibu hizo 9,000. Anakuharibia mharibifu. Hizo 9,000 unazitumia vizuri. Simu niangalie. Kwa hii injili niangalieni kwa macho. Ninaona mnaangalia tu chini, mnatingiza kichwa chini. Mimi nataka mniangalie kwa macho. Tuongeleshane dakika moja tuombe. 9,000 ni zako. Mungu hakuitishi 9. 10% of 10,000, 1,000 belongs to him. 10, 9 is yours. Wewe jipange. Saving na kila kitu unataka. Hata ukisave za harusi ni sawa. Haleluya. Lakini ujue kwamba hizo 9 already zimelindwa na Mungu, kwa sababu already umetimiza vile alisema. Kama ni mshahara wako ni wa daily, unafanya hesabu yako ya daily. 10% belongs to God faithfully. Biblia inasema kwamba tukiaminika na kidogo, hata mingi atatuaminia. Simseme amen. Hata kidogo, Haman, hiyo kidogo unapata ukiaminika nayo, hata mingi akikupea anajua huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niliwaambia last time kwamba God can give us, Mungu anaweza tupatia baraka mingi na hata gari kama huu ya kukuja ibada kama hii. Amen. Lakini akitazama hivi anaona kwamba nikikupea gari wewe mweu, sada ya kwanza utakuwa kazozoeni, sada ya pili umekuwa busy, mikutano mikutano mikutano. Haleluya. Hata Mungu hufanya hesabu. Hata ona Ngai nĩekaga mathabu. Akaona huyu ndamũrathima, huyu nikimbariki ni sawa, baraka hizi ni zake, lakini huyu bado kukoma. Huyu wacha kwanza nimtengeneze kidogo, ndio nikimpea gari ibada hata kosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nikimpea nyumba huyu, mimi na yeye hatutakosana, ataendelea kunitumikia. Kuna mtu utakuta kwamba alikuwa anapiga magoti altar, Lakini wacha upate V8. Hiyo magoti yako sasa hutaki ichafuke. Because Mungu angalia, na lazima tujue hivyo. Even if God tunasema kwamba ako nasi lakini hatumuoni, but I tell you, where God is and he is still here, he is doing his calculation. He is looking at you. The Bible says his eyes are looking at the righteous. Macho yake yatazama. Hata ukipiga kona hivi, Baba Joy anapiga na wewe. Hata nimebarikiwa na 5,000, hizi Mungu hajui. Hizi hajajua. Hii biru imeiva haraka sana. Hii Mungu hajajua. We. 500 ni ya Mungu. So that atakuletea mingi nyingine nyingi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So we have concluded by saying generosity, we be generous, not only giving in church, but also helping those who are in need. Hakuna haja one of you ako na issue, ako na hali na tunampita tu. Bwana Yesu asifiwe sana. We are not only making our lives good to go to heaven, but also we are making them good also here on earth. Man. Si kwamba tumeokoka tunaenda mbinguni peke yake, lakini kuna jirani hapa anaumia Wagugi, na uko na 100 unaweza msaidia. Hiyo injili nao itaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. We want to focus on going to heaven, and also our brother and sister who are in need, we are taking part to be a blessing to that person. Be a helper or assist the one in need, especially in the house of faith. The Bible says in 1 Corinthians 15:58 that our labor in the Lord is not in vain. Amen. Our labor in the Lord is not in vain. Luke 6:38 inasema, give and shall be given unto you, pressed down, running over, pressed and running over. Bwana Yesu asifiwe sana. Peana nayo utapewa. Kama hiyo utapewa na utaongezewa izidi zaidi. Tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu. In the name of Jesus. For 2 minutes, we want to tell God to help us to develop a healthy church. You are part of the church. You are part of the church. As a leader, as a member. Ambia Mungu, I desire to be healthy. My spiritual life to be healthy. In the name of Jesus Christ. I don't want to be weak. I don't want to be sick. Nataka niwe na afya ya kiroho. Nikule neno nisimame wima katika jina la Yesu. I want to be strong in the faith. I want to be strong in prayers. I want to be a prayer warrior. I want to invest in the word. Oh, open up your mouth. Tell God, help me. Oh, God, help me to be strong in faith, to be strong in the word, to be strong in prayers, to be strong in fellowship. Lord, I want to be obedient, obedient to your word, obedient to your instructions, obedient to the church leadership. In the name of Jesus Christ. Father, we bless your name. We give you glory and we honor you. Tusaidie Bwana, kila mmoja asimame nafasi iliyo yake katika jina la Yesu. We worship you and we honor you. In Jesus' name we pray and believe.